Mavokali ameshare klipu akiwa anamwaga machozi kweli kweli. Hii klipu ameshare kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa anamwaga machozi na kusema ya kwamba kuna watu ambao hawamtakii mema katika maisha yake. Kuna watu ambao hawamtakii mema kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ameandika, industry imejawa na chuki, unafiki, ushetani na ukilegeza kidogo tu unaweza ukajikuta wanatoa roho yako hivi hivi. Ukiuliza sababu hakuna, ila ni vile tu wanataka usifanye sababu unaharibu ugali wao. Na ukifanya masihara wanaweza kukuondoa. Dunia tunafanyiwa ubaya na watu tunaowajua. Akaweka na emoji nyingi sana za kulia kuna ujumbe huu ambao ameuandika. Huu ni ujumbe ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaachia na video ambayo nitakuwekea mbele yake hapo uone namna ambavyo alikuwa akizungumza kwa uchungu kuhusiana na kile ambacho kimemkuta. Yeye kwa mujibu wake kuna video anasema kwamba kuna watu ambao wamefuta clip zake, wamefuta ngoma zake, wamefuta na vitu vyake kupitia platform tofauti tofauti, na TikTok yake wameichukua pia, yani kama wameidukua hivi. Ndio hicho ambacho alikuwa anakimaanisha. Huyu hapa Mavokali, msikilize mwenyewe.
Yaani watu wanafikia time wanafuta vitu vyangu. Wamechukua akaunti yangu ya TikTok, maskini Mungu, kijana mpambanaji. Wamekuja right now nimeposti juzi video yangu almost na siku 3, lakini video inafutwa, I don't know why. Nimetumia budget kubwa kushoot. Tunapitia changamoto sometimes rafiki zetu hawajui. Lakini nao naona sijui watu wanataka roho yangu, I don't know. Yani ni bora basi wangeniambia